Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mhandisi Cyprian Luhemeja ametoa siku 100 kwa Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Wafanyakazi wa Umma PSSSF Ndugu Abdul-Razaq Badru kuhakikisha awamu ya pili ujenzi wa kiwanda cha kuchakata bidhaa za ngozi Kilimanjaro unakamilika na kuanza kufanya kazi ifikapo Julai 2024. Agizo hilo amelitoa Februari 21 mwaka 2024 alipofanya ziara kukagua ujenzi katika kiwanda cha bidhaa za ngozi Kilimanjaro International Leather Industries Limited, ikiwa ni sehemu ya kukagua maendeleo ya miradi inayotekelezwa na serikali kupitia ofisi hiyo.
La ajira hatuwezi kulijibu kama hatuwezi kushughulika na masuala ya uzalishaji. Kwa kiwanda kama hiki ni moja kati ya mikakati ambayo itatusaidia kuwasapoti vijana na pia tusaidia kusapoti ajira nchini. Kwa hiyo nimemwomba DG na nimempa siku 100 kwa sababu DG wa PSSSF bado ni mpya. Atupatie the organization nzima biashara hii kwa sababu yeye ndo shareholder mkubwa. Na nimeomba asiridhike pesa ambayo ameshawekeza hapa ikatumika kwa spidi ambayo sio kubwa. Nimeomba aongeze nguvu, akae na management yake, akae na wenzetu wa Kilimanjaro, waongeze speed. Na mshukuru mwenzetu wa magereza wapo pia kama shareholder mwenzake, wakae pamoja tuone sasa kiwanda hiki kinaleta impact kwenye jamii.
Mhandisi Luhemeja amesema kukamilika kwa kiwanda hicho kutaongeza thamani ya zao la ngozi ghafi, kufungua fursa za soko la uhakika la ngozi kutoka kwa wafugaji, kuongeza ajira kwa vijana, mapato ya fedha za ndani na za nje.
Kile kiwanda cha ngozi kikamilika, maana yake ni kwamba wanaweza kununua ngozi ya ng'ombe 1500 kwa siku, ngozi ya mbuzi 400 kwa siku. Maana yake kwamba kama hili likikamilika ni relief kubwa sana kwa wakulima, wafugaji wetu. Kwa hiyo watakuwa wanaweza kufuga, wanauza ng'ombe, nyama zinaliwa ndani na zingine zinakwenda nje ya nchi, lakini pia product ya ngozi inapatikana. Maana yake ni kwamba hiyo ikiwezekana, maana yake ile circulation ya ajira kwa mji wa Moshi inakuwa, mzunguko wa pesa kwa vijijini wa Moshi inakuwa. Na mimi ni katibu mkuu nayedeal masuala ya vijana na masuala ya ajira. Kwa hiyo swala la ajira hatuwezi kulijibu kama hatuwezi kushughulika na masuala ya uzalishaji. Kwa kiwanda kama hiki ni moja kati ya mikakati ambayo itatusaidia kuwasapoti vijana na pia tusaidia kusapoti ajira nchini.
Awali akizungumza, Mkurugenzi Mkuu wa PSSSF Ndugu Abdul-Razaq Badru amesema amepokea maagizo hayo ya Katibu Mkuu Mhandisi Luhemeja na kuahidi kuwa PSSSF kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza watahakikisha wanafanya kazi kwa weledi kama ilivyoelekezwa ili Watanzania waanze kunufaika na mradi huo.
Tunahakikisha moja kati ya mkakati wetu ni kuwa na uwekezaji wenye thamani, na kiwanda hiki ni moja kati ya uwekezaji wenye thamani ya hali ya juu sana. Baada ya muda mfupi tutakuja kuzungumza na nyinyi namna ambavyo tunavyoshughulika na kuhakikisha kwamba uwekezaji wetu hapa unakuwa ni wa thamani kubwa zaidi kama ambavyo tutafanya katika uwekezaji mwingine.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza Frank Mwakijungu amebainisha kuwa magereza ni mbia utekelezaji wa mradi huo, hivyo atasimamia ujenzi wa kiwanda hicho ili kikamilike kwa wakati kwa manufaa ya Watanzania.
Matumaini kwa Watanzania ni makubwa kuhusu kiwanda, kama ambavyo nasema katibu mkuu hapa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba ili kuongeza ajira nchini pamoja na kujenga viwanda vingi. Kwa hiyo kupitia hiki kiwanda kama wakandarasi, kiwanda hiki tumeweka commitment ya kwamba Julai kitakuwa kimekamilika.